Siendi na sikubali. Na amemaliza anaenda ndani.
수영 좋아?
Lakini si unapenda kuogelea?
수영장에 있는
Ulisema unataka shule yenye swimming pool. Ile shule swimming pool yake ni kubwa.
사람을 뭘로 보고.
Kwa hiyo unachukulia kwamba swimming pool ndio niende nikasome kwenye hiyo shule yenye vichaa? Siendi na sitaki swimming pool na siendi. Hey, hey. Siku iliyofuata ilikuwa ni tarehe ya muhula wa kwanza katika mwaka wa kwanza, wale ambao wanakwenda kuanza shule katika siku nyingine tena. Kwa hiyo kila mtu alimleta mtoto wake. Binti naye alikubali, subiri kwanza, mimi nakuwa kama bodyguard, kwa hiyo subiri hapo niweze kufungua mlango. Mzee, yani baba alikuwa anampeleka mtoto wake kwa sababu wao ni maskini hawana kitu. Kwa hiyo alikuwa anamleta design aonekane kama ana hela na amekula na miwani kabisa. Anaambia shuka, binti wangu. Sasa watu wana magari ya samani, ye kaja na la kwake hilo la lina matangazo, anasema basi naenda.
다녀오겠습니다.
화이팅!
Jangi, mpambano, ambe mpambano.
가봐.
Haya nenda. Sasa mzee kufunga hivi, mara dry cleaner yuko hapa leo. Dry cleaner, leta suti yako. Sasa bahati mbaya kumbe gari na speaker. Jangdi dry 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 cleaner. Dry cleaner. Sasa anaziba inazibika. Dry cleaner yuko hapa. Leta suti inatoka mtoto akaona aende tu, mzee kasharibu mambo. Lakini kuna mtu analetwa na mzigo wa thamani. Mtoto wa mtajiri anayesoma katika shule hii analetwa na helikopta. Wewe uliona wapi mtu analetwa shule na helikopta? Amekula kiatu cha samani. Huyu anaitwa Lee Minyo ambaye ndo Jang Pyo mwenyewe na ndo mwamba katika picha yetu safi kabisa, ambaye inaitwa F4 Boys over Flower ama 4 flower ama flower wanne ama maua manne. Basi wale ambao walikuwa wanakuja kwa mwaka wa kwanza walikuja shule wakiwa wageni, na wale ambao wako wanakuja kwa kuendelea kusoma shule walikuwa wanakuja kama kawaida. Sasa binti amechukua ramani ya hii shule, anatafuta kwanza ile swimming pool kwa sababu yeye anapenda sana swimming pool.
야, 귀걸이 진짜 예쁘지?
어, 예쁜데?
어저께.
Akaona kuuliza uliza sana inaweza kaleta ujinga.
딱 두 장 들어온 건데 하나는
Anaambia bana, wameunganisha sasa shule ni ya mataifa mawili. Hawa jamaa wamekula na majoo kabisa. Gungjupyo.
대박이다.
Mzee mjinga we.
솔직히 스타일은 내가 낫지 않냐?
Ambaye unafikiri kwamba niko poa. Ambaye umetoa wapi? Umetoa wapi na wewe lijoo namna hii baba, na wakati hujamaliza muhula? Ndio ili ujue wanafunzi katika shule hii wana pesa. Yaani mwalimu huwezi waambia kitu yote. Walikwisha kupagawa na maisha yao. Huyu anatafuta swimming pool liko wapi? Direction inasema sasa iko wapi swimming pool? Katika kuangazangaza alihisi ni upande huu. Akawa anasogea upande ambao angeona ilo swimming pool liko wapi ili aweze kuliona kwanza, kwa sababu ndicho kitu anachokipenda kwanza. Lakini alikuwa anasikia kuna kitu kama zeze, kama gitaa inapigwa vizuri kabisa, na mtu alikuwa amekula mavazi yake meupe, kula suti iliyonyooka, alafu yuko peke yake anajigongea mzigo huo. Ametulia sana. Mziki ulikuwa unamvutia mtoto wa kike. Jamaa aligundua kuna mtu hapa. Samahani, swimming pool liko wapi la kuogelea? Mwamba alimwambia liko huku.
저쪽!
Ah, huku eh?
감사합니다.
Asante.
아, 실례했습니다.
Samani, endelea tu na mziki wako.
하던 안녕히 계세요.
Kwaheri. Mwaka wa kwanza wanaitwaga hao.
Mshikaji anatuliaga hapa, anagonga zake tu ilo lizeze lake dogodogo. Sasa watu wanasikia jamani, hao wanakuja. Wanakuja, wanaitwa F4. Four flowers wanakuja, flower 4 wanakuja. Wanaitwa flower 4 wanakuja. Shule nzima inawakimbilia, unaambiwa ni matajiri. Kwanza wenyewe hawavai nguo za kimwanafunzi, wanavaa nguo za kawaida, yani ni masela wenye pesa. Sio lazima wasome, wapo tu shuleni kwa ajili ya kuhitimu na kuchukua vitambulisho hivyo na certificate basi, maana kila kitu imo. Kikosi hichi kiliongozwa na huyo Jongpyo ambaye ndio Liminyo mwenyewe. Haya sasa, wale wa mjarabati, wadada wa kupata burudani za mahaba kama hizi, sasa tuko hapa. Picha inafurahisha, inachekesha, lakini pia ina mapenzi mazito na ya dhati, ila ina mkono pia wa kutosha, ina kila kitu. Picha hii ina nyota 5, inakufaa kuangalia yoyote yule, iko sawasawa kabisa, haina uchafu wowote ule. Huyu bwana inasemekana kuna makosa alifanya,
왜 그러시는데요?
kuna tatizo.
줄게.
Anasema nahesabu sekunde 3 za nini sasa?
3,
Anaanzia 3,
2,
2,
1.
1. Sasa hata jamaa juu amekosa nini? Akamkamata tai.
우빈아, 주스 남았냐?
Webini, una juisi hapo ilobaki?
어.
Ipo.
줄까?
Nikupe? Mbea yeye lete. Akampa juisi iliyokuwa imebaki kidogo. Kafunua kwenye upande wa kushoto, akamimina ile juisi pale kwenye nguo ya ujamaa, shati jeupe kabisa. Na hao ndio wanaitwa 4F4. Alipomaliza kazi anaondoka. Flower 4 walimwagia juisi huyu jamaa ambaye hajui alikosa nini. Baadaye watu wanamuuliza uko sawa? Wanaogopwa, wana pesa. Ukizingua shuleni unajikuta unaenda jela. Yaani unatoka shule unaenda jela kutoka kwa hawa jamaa. Kwanza watu wanaletwa shule na helikopta. Anasema ni ukichaa gani hapa unaendelea?
이것들 다 거 아니야?
Ina maana hawa watu wenyewe ni kina nani?
가만히
Mbona watu wanawaangalia tu? Oh Mungu wangu. We dada,
이게 무슨 망발이실까?
siwezi kuamini kama nasikia hii sauti kutoka kwako na kwenye hicho kinywa.
너네 뭐?
Kina nani nyie?
리?
Sisi? Aha.
참.
Sisi, ngoja tujitambulishe wenyewe.
로 말할 것 같으면 진저
Sisi hapa ni naitwa Ginger Tangawizi na himi Sani Jua Mirinda.
써니 브랜드 선미라고 해두지.
Unaweza ukatuita Beauty of School.
그렇고
Kwa namna yote ni kwamba sisi tuna mahusiano na hao F4.
엄마, 우리 F4를
Kwa hiyo kama unataka kuishi vizuri, kaa kimya.
생?
Au F nini?
아, 그니까 방금 그.
Ni watu wa aina gani ambao wanaibisha watu wengine ambao ni maarufu wanaitwa